So this is love. So this is love.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa kwenye info updates. Mimi naitwa Victor Madaha. I have no AKA right now. Of course bana, ukienda kwenye ID yangu utakutana na hiyo hiyo Victor Madaha. Sasa hivi sina AKA kabisa, yani ndio hivyo tena. Kabisa kwenye info updates, na kazi yangu mimi huwa ni kuhakikisha kwamba nakusogeza zile stories zote kali ambazo unazipenda kutoka kwa master wako. Na good news, wiki hii bana imekuwa ni wiki fulani hivi ambayo inahusiana sana na mapenzi jamani, kufunga ndoa, si kwa sababu ni mwezi wa mapenzi, tunakuwa kwenye mwezi wa Ramadhani pia, kwa hiyo watu wanajaribu kufanya haraka haraka vitu viweze kukamilika ili waingie katika mwezi mtukufu bakiwa watu na mahusiano yao kabisa ametulia. Na good news, mrembo wetu bana kutokea hapa Tanzania Hamisa Mobetto na AZIZ KI bana, sio siri tena sasa hivi wawili hawa bana, few days yuko tunakuelekea bana, wanaweza kukamilisha jambo lao kabisa. Ni katika siku ya Valentine kuelekea hapa katikati 15 10 na ngapi hapa, matukio ni mengi sana sana sana. Nitakusomea ratiba ilivyo na schedule nzima. Ilianza kama ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 29 Januari. Hamisa Mobetto aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram akaandika kwamba he is exactly the poem I wanted to write. Akaposti picha ama na video pia akiwa na AZIZ KI, wakiwa pamoja wanajivinjari, na location hapa ilikuwa inasoma somewhere in the universe. Na akaposti moja ya video akiwa wawili wakiwa wanaenjoy maisha huko, wakiwa na of course hizi picha zilipendwa sana na watu. Ukiangalia katika page ya Hamisa Mobetto ina zaidi ya like zaidi ya 200 241K, comment zaidi ya 11,000, share ziko zaidi ya 10K. Unaweza kuona namna gani ambavyo hii posti inaenda viral sana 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 sana, na watu walipenda sana kila ambacho kilitokea hapa. Nitakuja nikusomea pia maoni ya watu ambao walitoa maoni kuhusiana na kila ambacho Hamisa Mobetto alikifanya hapa, akiwemo mtu kama Muna Love ambaye imekuwa ni mtu wa karibu sana na Hamisa Mobetto. Yeye aliandika kivutio, umeona bora waamshe tu wa Tanzania waamke. Ukiamua tu leo upeleke nchi hivi basi hongera baby, kinachokupa furaha kidumu. Na sasa imepita siku kadhaa, pia siku ya leo mapema kabisa zimetoka taarifa ambazo kupitia peji za Zamaradi, shout out sana kwao, waliweza kuposti kuhusiana na schedule nzima ya kuhusu harusi ambayo inakuja between kati ya Hamisa Mobetto na AZIZ KI, na wameandika welcome to the beginning of forever, the road to the Misa Ki 2025. Inaonekana tu ni picha fulani hivi akiwa na nini Hamisa Mobetto na AZIZ KI, wedding na vitu vingine kaa hizo. Ndio hivyo Misa Ki 2025 mahari day tarehe 15 Februari. Location bado hawajaweka hapa. Na tarehe 16 pia matukio ni kama matatu hivi yanafuatana kuhusiana na hichi ambacho kinaelekea katika hiyo harusi yao. Sasa hatujafahamu ni vitu gani vinafuata. Of course pia Hamisa pia ameishare hii na akaandika tu kwamba road to Misa Ki 2025, Misa Ki 2025, bismillah mashallah, harusi tunayo. Hongera sana Hamisa na AZIZ KI. Matukio yote harusi yatakujia live kupitia Zamaradi TV channel namba 413 Azam pekee. Shout out sana kwao kwa sababu ni moja ya watu ambao ndo wamehusika katika hili kulifanyaje kulisimamia kwa namna moja ama nyingine. Nimeona pia hapa Zamaradi ameweza kucollaborate kwa maana ya akaunti yake yeye na Hamisa Mobetto, na yeye pia ameaccept kwenye hapa. Sasa nataka nisome baadhi ya maoni ya Watanzania kila ambacho wao wamefeel vipi kuhusiana na haya mahusiano, wanasemaje wao. Kwa mfano mwingine amesema sijalipia. Okay, mwingine anasema Juma Lokula amesema wambea tutakuwa bize kuliko dokta wa meno huu mwaka. Mwingine ameandika DJ niletee walosema Misa ana nyota kukataliwa. Na mwingine ameandika nilichojifunza hapa ni kwamba kuzaa na mtu sio lazima kuoe Vanessa, lakini pia hata kama umezaa mtoto zaidi ya mmoja unaweza pata mwanaume akupenda na kukuoa. Hamisa hongera, akaweza kucomment hivyo. Mwingine ameandika huu mwaka kila mtu atapata mume na mume atapata mke, tuseme amin.
Si ndio? Na mwingine ameandika kiukweli kutoka moyoni nimefurahi Hamisa kuolewa, ikawe heri. Mwingine ameandika zingatia namba 413 Azam. Mwingine ameandika dam, hizi ndoa jamani zinatufundisha ukikutana na mtu sahihi ndoa ni chapu tu, haina kuchunguzana. Mwingine ameandika hii itazima JP. Mwingine ameandika MC Mrope ameandika nani yuko free na mimi nifanye kama alivyofanya AZIZ KI. Huu mwaka ukizubaa unakuta mwanaume wako anafunga ndoa huku Instagram. Ni moja ya maoni ya watu ambao wameyatoa pia kupitiana na hichi ambacho kinaendelea. And of course pia nimeona watu wengi maarufu pia ambao wamejaribu kushare kwenye hili, kina Juma Lokole pia nimeona page nyingi sana leo kusema kweli, zimejaribu kushare hichi ambacho kinaendelea hapa. Tunafahamu pia Juma Lokole amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana ku jokes na kuhusiana na kile ambacho Hamisa anakifanya, lakini ameandika tu kwamba tumeanza kusitisha mapema. Amesema tumeanza kutishana mapema, akacheka. Hamisa ana vishindo bwana. Ha! Simenielewa? Nimeona hapa Cox akaandika Juma hii wiki tengeneza mawani ya mbao. Sijajua kwa sababu alikuwa anamaanisha nini hapa. Mwingine ameandika ila sheba imekuwa dhahabu sasa inang'aa, mshike adabu. Mwingine sasa Hamisa nguo zote kashavaa, harusi atavaa nini? Mbona limeanza jina la Hamisa? Sijui umeelewa kile ambacho nakijaribu kukimaanisha hapa. Lakini watu wengi sana wamekuwa excited sana. Unafahamu ndoa imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikilia sana, hasa kwa mwanamke kama Hamisa ambaye ni mrembo kutokea hapa Tanzania, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba inabidi sasa na yeye apate mwanaume ambaye anaweza kaa kama mume wake na akaweza kutulia katika mahusiano. Na AZIZ KI tunafahamu ni mchezaji kutokea katika klabu ya Yanga. Watu wengi wanajaribu kuwaza inawezekana labda mambo ya mikataba, mambo ya nini, lakini and of course ndio hicho ambacho kimetokea. Unadhani kila ambacho kinaendelea between kati yao nini kitafanyika? Na unahisi tutegemee lini hasa harusi ya wawili hao inaweza itadumu kwa muda gani hasa? Unadhani kila ambacho watu wanakizungumza, wanakihisi kwamba ndo hawezi kaa kwa muda huo, wewe una maoni gani pia? Kwa sababu mwisho siku watu wana freedom of speech, kwa sababu kuzungumza ama kutaja kitu chochote kile kuhusiana na mahusiano kwa sisi wa Tanzania imekuwa ni kama tu yani maisha yetu imekuwa sasa, kwa sababu ni vitu ambavyo kila mtu anataka kifanya. Yani so jambo ambalo labda ni weird sana ama ni kitu ambacho labda sikakaa kina tatizo ama nini, ni sehemu, imekuwa ni sehemu yetu ya maisha. Niambie pia na wewe unadhani hizi taarifa za Hamisa na AZIZ KI kufunga ndoa kutokea sasa hivi, siku ya leo tokea zilivyo nani, umefiliaje, umejisikiaje pia, na una lipi hasa unatamani ndoa iweje? Lakini pia kupitia peji ya Hamisa Mobetto, yeye pia leo ameshare kwamba harusi yake inatakiwa iweje, na hichi ndo nilikuwa nataka sana nikwambie. Yeye Hamisa anataka, ameposti kupitia Insta story yake, amesema hivi: me I want a very simple wedding, few friends and good food, no crowd. Akaandika family members. Bas, akaweka emoji fulani hivi kama yuko na mawazo. Jamani, sitaki watu wengi. Hamisa kwenye harusi yake bana hataki watu wengi sana. Yaani hicho kitu sasa, kama ulikuwa mnafikiri labda Hamisa anatamani kuweka harusi ambayo imejazana na watu umati huo, watu kibao na nini, jamani hapana bwana, dada watu bana, hiyo crowd haitaki kabisa. Nadhani hata ataweza kufuata nyayo za Jux kila ambacho anachokifanya. Unajua Jux yeye harusi yake bana imechukua watu wachache tu bana, ambao walikuwa ni watu wa karibu yake, ambao ni washikaji zake, wanaye na vitu vingine kaa hizo basi. Kwa hiyo na yeye labda ameona hebu siwe sana kihivyo kama zile ambavyo watu mnawishi bana, mbona vitu vinaweza tu. Kwa ndo hivyo. Amesema tu, naweza karudia kile alichokiandika. Amesema me I want a very simple wedding, few friends and good food na no crowd, family members. Eka emoji fulani hivi ya matani. Jamani, kama ulikuwa unaanza kwenda kula ubwabwa kwenye harusi ya Hamisa, anza kufikiria mara mbili mbili. Jamani, asante sana kwa time yako ambayo ulikuwa unatazama sasa hivi hapa. Usisahau ku like, comment na kushare kazi zote ambazo zina upload kupitia YouTube ya Bongo Plus TV, Instagram, TikTok, Facebook, kote huko. Mimi naitwa Victor Madaha, I have no AKA. Unaweza kunicheki pia kwenye mitandao yangu ya Instagram kote, Facebook, Twitter, TikTok, kote natumia kama Victor Madaha. Asante kwa time yako. Behind the camera alikuwepo Brai. Thank you.